Ikiwa ni sehemu ya 13 ya simulizi ya Chozi la Yatima, na mimi hapa Bido Makwinya na kusimulia kisa hiki chini ya waandaji wako Simulizi Mix Entertainment kutoka kwa mtunzi wetu Be Love Professional. Twende pamoja. Sehemu ya 12 iliishia pale ambapo Vanessa alikuwa yuko ndani, lakini alikuwa na njaa sana, na akiangalia mfukoni mwake ana shilingi 700 tu ya Kitanzania. Kwa hiyo ilibidi atoke nje, lakini mara anafungua mlango anakutana na meneja wa gesti, na hiki ndicho ambacho kiliendelea. Nilibaki pale mlangoni huku nikiwa namwangalia meneja kwa woga, maana kwamba mara ya mwanzo anafungua tu alinitamkia kauli ambayo yeye mwenyewe anajua alikuwa akimaanisha nini, lakini niliamua kukaa kimya huku nikimwangalia kwa woga sana. Vanessa, naomba pesa yangu. Yule baba aliongea kwa ukali kidogo. Baba, sina, ila nitakupa siku mbili hizi, nivumilie tu. Sasa hivi sijaenda kazini kwa sababu hata afya yangu si mzuri. Nilimpa sababu lakini hakunielewa. Wewe binti, kama huna hela naomba utoke sasa hivi nikodishe chumba changu. Yule baba aliniamuru niondoke mahali pale. Baba, naomba unisaidie, sina pa kwenda, tafadhali nakuomba nivumilie siku mbili tu, mimi nitakupa hela yako. Nilijaribu kumuomba sana lakini hakunielewa. Huna pa kwenda eh? Kwa hiyo mimi ndo mzazi wako? Mimi ndo babako nakuuliza? Yule baba alinifanya nikumbuke wazazi wangu na kujikuta natoa machozi. Baba, mimi ni yatima, sina wazazi. Kwa hiyo nikusaidiaje kama huna wazazi? Nenda kalilie makaburini kwa wazazi wako huko wafufuke wakupe hela yangu ulipe hapa. Yule baba aliniambia maneno makali yalionipa uchungu sana na kunifanya nizidi kulia. Lakini nilizidi bado kuendelea kumuomba. Hakunielewa. Tena naomba usikie. Naomba ufungashe utoke sasa hivi na kungojea wewe nifunge chumba changu. Na kuhusu kulelea kwako usiniletee uchuro hapa. Umenielewa sijui? Yule baba aliniambia na kunifanya nichukue nguo zangu na nilitoka. Lakini kabla sijafika mbali aliniambia, kwa hiyo unaondoka na 90,000 zangu? Baba, sina cha kukupa ndio maana naondoka. Mimi ningeweza kukulipa pesa zako, lakini hata muda wa kukupa kutafuta hizo pesa umeshindwa kunipa. Sasa mimi nakulipa nini? Ama basi njoo uchukue hizi 700 ambazo ninazo hapa. 700 mimi itanisaidia nini? Hebu lete simu yako. Leta hapa. Lete. Aliongea vile huku akija uelekeo wangu. Baba, simu yangu ni ya 600,000 hii, nimenunuliwa tu alafu nilimwambia. Sasa ikiwa 600,000 mimi inanisaidia nini? Mimi sijui hilo. Nafidia deni langu. Yule baba alinipokonya simu yangu ambayo Dadiana alininunulia. Haya, toka. Yule baba alinifukuza kama mwizi. Lakini nilienda kumwomba simu yangu kwa sababu ndo kitu pekee ambacho nilikuwa nakimiliki kwa wakati ule. Lakini ndo ambayo nilitarajia kufanya mawasiliano na ndugu jamaa na marafiki. Baba, simu yangu naomba basi unipe tafadhali. Mimi hata kwenda kuweka, yani hata kuweka bondi begi langu la mzigo mimi niko tayari, lakini sio simu. Naomba nihurumie, naomba baba, naomba. Mimi sana mtoto wako. Mimi sana mtoto wako, naomba unielewe. Hakutaka kunielewa. Zaidi aliendelea kunifukuza kama mwizi. Na mbaya zaidi aliniambia kwamba endapo nitaendelea kung'ang'ania pale basi angeniitia walinzi ili waweze kunitoa nje. Nililia sana, kwani sikujua niende wapi na mimba yangu ile, japo ilikuwa changa. Ilifanya nimkumbuke baba yangu na maneno yake ambaye alikuwa akiniambia kila siku, mwanangu soma, mwanangu soma, ili baadaye usije kunyanyasika, ili baadaye uje kuwa na maisha yako mazuri, mwanangu soma. Ilifika wakati niliamini kwa nini baba alikuwa anasema vile. Kumbe baba alikuwa anaona mbele yangu kabla yangu, na hapo ndipo nikaja kujua kwamba ukubwa ni dawa. Sikuwa na jinsi. Nilijiuliza niende wapi, nielekee wapi. Duniani wakombozi wangu ni kama wawili tu, ni Fredi pamoja na wale kina Dadiana. Haya, Fredi hayupo, hakuwepo kwa wakati huo. Lakini kwa Dadiana tayari unajua ni jinsi gani ambavyo nilitoka. Lakini sikuwa na jinsi, ilibidi tu nifunge safari yangu na kuelekea kule baa ambako nilikuwa nafanya kazi. Nilipofika pale nilimkuta bosi. Shikamoo bosi. Marahaba, naomba unifuate ofisini. Aliniambia kunifanya nifuate ofisini kwake, japo sikujua alikuwa ananitia nini. Vanessa, shika. Hii ni barua yako. Asante bosi. Ya nini? Nimekusimamisha kazi kuanzia leo hii ili uweze kulea mimba yako vizuri. Ukijifungua utakuja ufanye kazi, lakini siwezi kukulipa ama siwezi kumlipa mtu ambaye hafanyi kazi hapa. Tumeelewana sijui? Bosi aliniambia na kunifanya nishtuke, kwani sikutegemea zile taarifa. Ilibidi nijishushe. Bosi, sikiliza.
Mimi najua wewe ni binadamu. Naomba unisaidie, mimi sina pesa wala sina sehemu ya kuishi bosi wangu. Naomba basi unisaidie tu hata kwa hizi siku ngapi niendelee kuishi hapa. Mungu atakulipa. Sina msaada Vanessa, chukua 10,000 rudi kijijini kwenu ukasalimie. Bosi alinipa 10,000 na nitoka ofisini huko nisijue la kufanya. Dunia niliona chungu sana. Kila mtu amenigeuka. Sheba naye ndo hivyo, na nina mimba yake, lakini sijui yuko wapi. Hata mawasiliano naye sina. Niliwaza sana kurudi kwa dada zangu Agnes na Diana, na ndo msaada pekee ambao ulobaki, lakini nitawezaje kurudi kule? Na kila mtu unajua jinsi gani ambavyo nilitoka kule. Nilikuwa nimegombana na Agnes, japo dada Diana mpaka dakika mwisho alikuwa ananihitaji. Ningeenda wapi? Hali kama ile nani angenipokea? Niliamua kujishusha na kujitia mjinga. Nilipanda daladala na kuelekea kwa kina Dadiana Sinza. Nilifika na kugonga mlango, akaja kufungua Dadiana. Alishangaa kuniona pale. Hey, Vanessa. Shikamoo dada, nilimwamkia. Marahaba, karibu mdogo wangu. Dadiana alionyesha kunichangamkia mpaka nikajihisi amani, lakini nilipofika tu ndani, ile naketi tu kwenye sofa, nikakutana macho kwa macho na Agnes. Tuliangaliana kwa muda huku Agnes akija pale sebuleni na kuketi, lakini hakunisemesha wala nini. Ila mimi nilianza kumwamkia. Shikamoo Dagi. Marahaba, karibu. Aliongea huku akiniangalia toka juu mpaka chini, yani alinishusha. Afu akaja akaniweka hapa kati. Asante, niliamua kujibu tu. Naona leo umekuja kutusalimia, si ndo manake? Amna, ila sikuweza kujibu kitu kutokana na swali lake. Lakini baadaye Dadiana naye aliuliza tena, vipi umekuja kutusalimia? Dadiana ilibidi tu nimwambie, nikamwambia dada, hapana, na matatizo unaona, lakini hata hapa pia nimekuja nina ujauzito. Huwezi amini Dadiana, yaani huwezi amini ya kitu ambacho amenifanya papa, huwezi amini. Nimekubali hata yale maneno ambayo mlikuwa mkiniambia hapa. Nitafanyaje? Kwa nimeona hii ndio sehemu pekee ambayo naweza mkanisaidia, lakini pia si mbaya kama mtaendelea kuishi na mimi sawa, lakini mkiamua kuniacha haina shida na siwezi kuwalaumu. Maskini, pole sana mdogo wangu, Dadiana alinipa pole. Asante dada, niliitikia kwa upande, lakini mara Agnes alianza kunilaumu. Wewe, mimi nilikwambia wanaume sio watu, na nilikwambia utaenda utarudi, yani hapa ndo mtakuja na hapa ndo kwa mzee Musa, ndugu yangu, usipoonja utanusa. Sijui umenielewa. Haya, sasa hivi kiko wapi? Agnes alinisema na kunifanya niname chini. Sikujua dada, nisamee, nimejifunza. Nimeona jinsi gani dunia hadaa, walimwengu shujaa. Naomba mnisamee, ndio maana nimerudi hapa. Sio swala la kukusamee Vanessa. Wewe mwanaume huwajui vizuri, ndio maana nilipokuwa nakwambia ukaniona kama mi boya, ukajifanya hunisikii na mwisho siku ukahisi kama mi sikutaki. Hasa sasa hebu niambie, hiyo mimba ambayo uko nayo utailea bila baba? Utailea bila baba? Nakuuliza. Hapana Dagi, ndio maana nimekuja mnisaidie ndugu zangu. Sasa hapa cha kukusaidia ambacho mimi naona, maana Diana anaweza akavunga. Cha kukusaidia hapa ni kwamba hiyo mimba itolewe tena haraka, hata kabla haijawa kubwa. Kauli ya Dagi ilinishtua sana. Japo tokea mwanzo nilisema kwamba siwezi kuendelea kuwa mzazi kwa wakati ule, lakini pia nilikuwa naogopa. Dada, nasikia ukitoa mimba unakufa. Mara aliangua kicheko. Acha uoga mdogo wangu. Kama kufa tungeanza kufa sisi wa kwanza. Sijui unanielewa. Na ndio ambao tumefanya hasa hicho kitendo. Kwa hiyo kama utaishi na uoga wako, endelea kulea tumbo lako. Uoga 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 kitu gani? Hujaacha tu mambo yako ya uoga licha ya kwamba dunia inakuchapa. Dadiana naye aliniambia maneno yale, lakini mara nilimsikia pia akiwasiliana na daktari wake na haraka haraka alipanga ni muda gani ambao tutakiwa tuende. Jioni ilifika, tukapanganyika kuelekea kwa daktari. Njiani walinipa moyo kwamba nisiogope, nijikaze tu na wala si tendo ambalo litachukua muda mrefu sana, na ukiangalia kwamba ujauzito wenyewe ulikuwa ni mdogo, lakini bado nilikuwa nahofia sana kwa sababu sijawahi kufanya kile kitu, na kuna baadhi ya marafiki zangu ambao walishatangulia mbele za haki kwa ajili ya kutoa mimba, lakini ningefanyaje? Sikuwa na jinsi. Halo warembo, karibuni. Ilikuwa ni sauti ya daktari ambaye alitupokea pale, nikiwa mimi na Dadiana.
Asante, ulikuwa wapi? Umetuweka sana dokta, Dadiana alimwambia huku akitabasamu. Ah, kuna mzazi nilikuwa namfanyia uchunguzi kidogo, mtoto wake alikaa vibaya. Haya, karibu. Ehe, niambie, na huyu ndo mhusika wenyewe sio? Eh, ndo huyo mdogo wangu dokta, kwa hiyo mfanye vizuri. Ah, mimba ina ukubwa gani mrembo? Yule daktari aliniuliza. Ah, kama mwezi hivi na nusu, nilimjibu. Ah, hatuna uhakika sana, ila ngoja panda hapa kitandani kwanza. Nikikucheki vizuri nitajua. Dokta aliniambia nipande kitandani na baadaye alienda kuchukua ile mashine ya ultrasound na akawa amenivua blouse na kunipiga maeneo ya tumboni hapa kwa chini. Ah, mimba ina miezi 2, nilimsikia daktari akiongea hivyo. Ah, ina miezi 2? Kwa hiyo inawezekana kutoa dokta au tumechelewa? Dadiana alimuuliza dokta huku mimi nikiwa sina amani, sina cha kusema, yani nipo tu. Ah, mimba inawezekana kutoa, ila sema nini itachukua muda kama lisali moja hivi. Dokta alituambia huku mapigo yangu ya moyo yakizidi kuongezeka. Lisaa dokta? Nilimuuliza kwani Dadiana aliniambia nusu saa tu. Ndio, mimba kubwa hiyo mrembo, sio kazi rahisi. Hapa tunacheza na uhai wako. Kwa hiyo kama uko tayari sawa, ila kama hauko tayari pia ni maamuzi yako, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Dokta aliniambia na kufanya nishtuke niliposikia maneno yake. Kwa hiyo naweza kufa eh? Nilimuuliza kwa woga. Dokta alitabasamu na kuniuliza, inaonekana mwoga sana, kwani hujawahi kutoa mimba? Hapana, sijawahi, ndio maana naogopa dokta. Nilimjibu huku dokta akimtazama Dadiana. Ni mdogo wako angapi Diana? Ah, ni mtoto mjomba wangu, Dadiana alijibu. Ah, kumbe ndio maana mmefanana. Utafikiri ndugu wa tumbo moja. Alimuuliza Dadiana na kumfanya Dadiana tabasamu. Huko kwetu tumefanana sana ndugu yangu. Yule dokta alizidi kunipigisha stori, lakini mara kuna kitu ambacho kilitokea sikuweza kukiamini. Mimi na wewe tukutane tena katika simulizi hii sehemu ya 14, bila kusahau kwamba simulizi hii imetungwa kwako na Dr. Bilavu Professional mwenye simu namba 0658247651 chini ya Simulizi Mix Entertainment, wakiwa ni waandaji wako wakuu ambao unaweza kuwafollow Instagram Simulizi Mix, lakini pia unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0712505163, lakini unaweza ukapakua application yao Play Store Simulizi Mix. Sisi na wewe tunakonga nyoyo zako.